Bushra lana ma'ashara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umam. Intisabuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hiya al-minnatu al-'uzma min Allah subhanahu wa ta'ala. Ni minna na ni fadla na neema kubwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan li rabbin qad khassana bi Muhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatihi fatha tam, wa nas'aluka bi khatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الأماجد, kwanza kabisa nimeambiwa nizungumze kwa lugha ya Kiswahili na sote twafahamu lugha ya Kiswahili. Nitoe pongezi, tahnia, congratulation Masjidu Sahaba ala hadha alhafl almubarak liqiraati sira alatira ala sahibiha afdalu salati wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri. Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya kheri. Mwenyezi Mungu atawafungulia biashara za halali. Mwenyezi Mungu atawaondoshea maradhi. Mwenyezi Mungu atawafungua vifua vyenu. Mwenyezi Mungu atawajalia kheri nyinyi na watoto wenu, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Imepokewa katika Sahihu Muslim hadithi moja katika masahaba Muawiya, kanu ijtama'u as-sahabatu al-kiram fi makanin ma wa nabiy sallallahu alaihi wasallam kana fil bait. Mtume Muhammad alikuwa nyumbani, akatoka haraka Mtume Muhammad akawapata masahaba, ijtama'u kama ijtama'tum hahuna, mmekusanyika kama mlivyokusanyika nyinyi hapa. Akawauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ajlasakum, ma alladhi ajma'akum, nini kimewafanya mkaketi mkakusanyika sehemu hii? Faqalu ijtama'na au jalasna nadhkuru Allah, sisi kilichotukusanya hapa tumeketi ya Rasulullah, tumeketi tunafanya jalsa ya dhikr. Kwa hivyo dalili ya jalsatu dhikr hii hadithi, jalasna nadhkuru Allah wa nahmaduhu ala an hadana, na tunamshukuru alhamd wa shukru au huwa alhamdu wa thanau billisan, yani sisi tunashukuru, tunamrejeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukrani ala ma hadana, alhamdulillahi alladhi hadana ala hadha, kwa Mwenyezi Mungu ametuongoza katika Uislamu. Wa manna alaina bik. Na pia sababu ya tatu ni kuwa alman huwa an-ni'matul uzma, yani an-ni'matul uzma an hadana bika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema kubwa, na sisi kukusanyika hapa kwanza nadhkurullah. Jambo lingine la pili, nahmaduhu wa nashkuruhu ala an hadana lilislam. Na jambo la tatu, an manna alaina bi sayyidina rasulillah. Bushra lana ma'ashara alislam inna lana min alinayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umam. Intisabuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hiya alminnatu al'uzma min Allah subhanahu wa ta'ala. Ni minna na ni fadla na neema kubwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikhwani fillah, naishu al-azama, sisi tunaishi katika ulimwengu hivi sasa ni ulimwengu wa matatizo, azamatul iqtisad.
Azamatul ikhtilafat, azamatul wahda, azamat hadith wala haraj. Tumekuja katika zama matatizo ni mengi sana. Tukitaka kushindana na matatizo haya, waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajni. Ikiwa wewe una matatizo ya al-iqtisad, istansir bi sayyidina rasulillah. Una matatizo za ikhtilafat, intasiru bi sayyidina rasulillah. Chukueni nusra na ushindi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ala tadhkuruna Salahuddin al-Ayyubi alladhi iftataha al-Aqsa, Masjid al-Aqsa, kana qadiriyan tariqatan wa kana sunniyan wa kana yastansir bi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa bendera yake imeandikwa waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajni, waftataha hadha al-makan al-azim. Idha nahnu idha aradna, tukitaka kurudisha Masjidul Aqsa na kurudisha Palestine katika hali iliyokuwa nzuri, istinsar bi sayyidina Rasulillah, taalluquna bi sayyidina Rasulillah. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'an al-Karim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, ay fina ya Rasulullah, fi qulubina, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Jueni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yumo ndani yenu. Akiwa ndani yetu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tutapata ushindi katika kila nyanja, tutapata ushindi katika kila balaa tuliokuwa nayo na matatizo katika alamati saa ambayo inatuelekea hivi sasa. Hadhihi almarhala limarhalati alhizbiyat, lilmarhalati alikhtilafat, hadhihi almarahil, وسوف تأتي المراحل أصعب من هذا. فيا حبذا المشايخ، مشايخ wanawazuoni, ulama, qada, la budda wa'tasimu bihablillahi jami'an, la budda min al-i'tisam, tushikamaneni mikono liinqadhi al-umma, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu, okoeni umma wenu kutokamana na moto mbaya zaidi. Na kuna moto kabla ya moto wa kiyama, na huu ni moto ambao kwamba unaingia katika watoto wetu. Leo kuna fikra ya ilhad, lilasaf, vijana wetu wanasomeshwa ilhad, yaquluna hadhihi kulluha laysa laha alaqa biddin wa laysa laha alaqa billah, yaquluna kalaman lam yasbiq ahadun min qabl fi tarikh. Wasofa nastami' ila alkathir, tutasikia maneno mengi na machafu fi almustaqbal. Fala budda minasat alulama wa minasat almashaikh walqada an na'tasim bihablillahi jami'an, ili tuweze kuokoa nafsi zetu na ummatu Muhammad. Kisha kesho siku ya kiyama, kama alivyozungumza Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama. Hal ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yatabaha bi amthalina? Salu anfusakum, hal yatabaha bi amthalina? Hal nahnu nastahiq an yatabaha Rasulullah bina? Anaweza kujifakhiri na sisi? Haluna dhaifa, ulumuna laysa lana ilm, laysa lana qudwa, laysa lana ilm, laysa lana alaqa billah wala bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hal sawfa yaftakhiru bina? Aljawabu la, lakin huwa alladhi qala fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama liman qama bihadhihi al-haqiyya, haqiya fi at-tarbiya, haqiya fi at-ta'lim, haqiya fi inqadh al-umma au inqadh ma yumkinu inqadhuhu, fala budda min al-i'tisam linunqidha hadhihi al-umma. Al-amalu al-akhir huwa al-ulama al-mawjudina huna wasada وقادة والمتقدمون في المنصة أن نعتصم بحبل الله لننقذ هذه الأمة حتى يفتخر بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hakuna budi tushikane mikono, mashehe, Katika janib zote, ulama fi alqibla wa fi alminasa wa fi almimbar wa fi hatta fi almutaqaddimina fi siyasa, na'tasim bihablillah linunqidha hadhihi al-umma hatta yasiha alqawlu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayaftakhiru bina, innahu waliyu dhalik walqadiru alayh. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'annahum alayhi, wafiqna lima tuhibbuhu wartarda. Allahumma ihdina bihudak wala tuwallina waliyan siwak. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama yuqarribuna ilayha min qawlin aw fi'lin aw amal, wa na'udhu bika min an-nari wama yuqarribuna ilayha min qawlin aw fi'lin aw amal. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Lam atakallam illa imtithala lishaykh Sharif Abdullah, wa ana ta'akhartu qalilan, nilikuwa nimeshikwa na askari, gari yangu ilikuwa na shida, lakini nimeachiliwa binusrati sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wal afwa minkum wa jazakumullahu kullal khair.
Asante Sayyid.
Ahsant.
Mashaallah, Mungu akubariki.
Allah ibarik fikum sayyid.